Kitu ambayo imefanyika kwa hii boma yetu, tulikuwa na baba yetu mkubwa ambaye alikuwa ametulea. Alitoa huko kwa boma kubwa akatuleta kwa baba yangu huu mdogo ambaye tumeishi naye, ambapo alishakufa. Kufa kwake tushaanza kuona vitu nyingi kidogo. Huu baba yangu alishika brother yangu ambaye namfuata. Baada hapo tukatulia, akatupia nini aka, tukatulia. Baada hapo akatuambia, aliambia madhe ambaye tunaishi na yeye nikuje nitoe vitu kwa boma. Sasa swali ambayo nilikuwa nauliza, natoa hizi vitu napeleka wapi? Kama tunaweza pata well wishers ambayo wanaweza tusaidia, kwa sababu baba yangu amekufa, mama yangu amekufa na sina mbele wala nyuma pale ambaye nitaanza. Vitu za brother yangu ziko pale, zingine walichukua wale ambao walikuja kubomoa nyumba usiku, walikuja wakabomoa nyumba wakabeba vitu za brother yangu. Sijui nianze wapi cause hata yeye amefungwa.
Baba ya hawa watoto likufa, amepata hapa na mama yake likuwa ile kwa boma, ilikuwa kama nasaidia kama nani. Sasa hii nasema hii si watoto yake, si watoto ya familia yao, ilikuwa nasaidia kama nani? Hiyo ndio maneno yangu. Nauliza, ilikuwa nasaidia kama nani?
Wote tangu Otieno alipokuwa amekufa, mbona hawangeweza kusubiri kueleza Otieno alipokuwa bado uhai kwamba wewe ndugu sio ndugu wangu, akamfukuze? Mbona anasubiri wakishazikwa ndiye anadhulumu wa yatima?